Nyamaza mwanangu. Hebu nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nitakupeleka kwenye kaburi la babako. Nyamaza mwanangu, pole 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 pole, nyamaza. Nyamaza sasa mwanangu, nyamaza. Neema mwanangu, naomba unyamaze. Odi. Odi.
Oh, rafiki yangu karibu.
Asante. Habari za hapa?
Karibu kiti. Nzuri tu.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Karibu.
Asante.
Ngoja nikuletee uji.
Ai.
Karibu uji shoga yangu.
Asante mpendwa.
Karibu sana shoga yangu.
Asante.
Habari za huko toka.
Nzuri. Lakini shoga yangu, nina shida.
Niambie shoga yangu. Tena?
Kwani mtoto wangu nilimdanganya kuwa babake alishafariki.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Ndio. Sitaki Neema afahamu baba yake, kwani nahofia ataondoka na kuniacha.
Sasa tufanyeje?
Swali zuri sana hilo. Nilikuwa naomba tufanye mbinu yoyote ya kumsaulisha Neema simuwaze kabisa baba yake, na ikiwezekana baba yake tumuue kabisa.
Eh? Inawezekana, lakini inataka moyo sana. Utaweza?
Kwa nini nisiweze?
Kuna mtaalamu mmoja, yeye ni bingwa sana wa haya mambo. Nitakupeleka.
Naomba nipeleke shoga yangu.
Kwa kufanya hivyo, nikuepushe baadhi ya haya matatizo ya kusumbuliwa na huyo mtoto.
Niko tayari hata sasa hivi.
Naomba uje kesho twende.
Haya. Haya, mimi naondoka.
Haya. Sasa tufanyeje?
Swali zuri sana hilo. Nilikuwa naomba tufanye mbinu yoyote ya kumsaulisha Neema simuwaze kabisa baba yake, na ikiwezekana baba yake tumuue kabisa.
Eh? Inawezekana, lakini inataka moyo sana. Utaweza?
Kwa nini nisiweze?
Kuna mtaalamu mmoja, yeye ni bingwa sana wa nitakupeleka.
Naomba nipeleke shoga yangu.
Kwa kufanya hivyo, nikuepushe baadhi ya haya matatizo kusumbuliwa na huyo mtoto.
Niko tayari hata sasa hivi.
Mama! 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 Mama, unawaza nini?
Unasemaje mwanangu?
Nakuona una mawazo mengi sana.
Naomba niache. Nawaza jinsi ya kulea.
Haya mama, ngoja mimi niende kwa rafiki yangu.
Naomba uondoke. Mbona zidi kunichanganya na wewe? Hebu toka hapa. Si uondoke hapa. Unasubiri nini?
Msiogope, msiogope. Nimetumwa kuja kuwapokea, nimetumwa kuja kuwapokea. Mmefika kwa mganga Sango, naomba mnifuate.
Kwa viatu unaingia kinyume nyume. Kwa viatu halafu ingia kinyume nyume. Haleluya, chwadie chumvi. Ila donjo. Haraka. Siogope. Haleluya, chwadie chumvi. Shajua shida yako mama. Utaki mwanao Neema ajue baba yake. Niko tayari kuwasaidia. Sawa? Ila natakiwa mtoe chochote kwa ajili ya wazee. Sawa mama? Weka hapo. Haraka mama.
Weka, usiogope.
Sasa. Nakupa dawa. Umeelewa? Umesikia mama? Kamata hilizi. Shika mama.
Shika.
Shika. Usiogope. Shika mama. Shika. Hiyo dawa. Kaweka kwenye uvungu wa kitanda cha binti yako. Sawa? Wakati unaweka dawa, wewe unaongea kimoyomoyo. Uombe mizimu yako ikusaidie kufanikisha zoezi lako. Umeelewa mama? Na ukikosea masharti yatakukuta pakubwa mama. Sawa mama? Umesikia?
Ndio baba.
Naweza kuondoka. Ondoka. Haleluya, chwalie chumvi. Haleluya, chwalie chumvi. Unaweza.
Naiweka hii ilizi imsahaulishe Neema simuwazi kabisa baba yake, na baba yake kule aliko augue na afe kabisa, augue na afe kabisa, augue na afe kabisa.
Baba, umekuwaje? Basi ngoja nifanye utaratibu nikupeleke zahanati. Ayubu, nakuomba muangalie baba, nakuja sasa hivi. Sasa hivi. Ayubu.
Mwanangu,
Naam baba.
sifahamu kama nitapona, kwani daktari kanipima, sionekana kuwa na ugonjwa wowote.
Ayubu, nakuomba ubebe hivi viatu.
Twende mwanangu, ila nimechoka,
Jikaze, tutafika tu babangu.
nimechoka.
Sioni haja ya sisi kuendelea kuwa hapa. Kwani ninakuomba ujikaze twende nyumbani.
Isaya! Isaya!
Rafiki yangu, nashukuru kukutana na wewe kwa muda huu, kwa sababu babangu ni mgonjwa sana.
Kwa nini? Mgonjwa?
Ndiyo,
Mbona hujawahi kuniambia?
nimechanganyikiwa mambo mengi ndugu yangu. Ukiangalia nyumbani, yani niko mimi mwenyewe, alafu kichwa changu yani mambo mengi nimeshindwa, na hivyo navyoniona hivi, naelekea kwenye kibanda kwenda kununua dawa kwa ajili yake.
Pole sana rafiki.
Asante sana ndugu yangu.
Wewe nakuomba uende.
Basi mimi ngoja niende.
Kwa babake na Isaya naomba.
Yule mzee ana roho mbaya sana, alikuwa ananifukuza kwenye mahindi yake.
Usiseme hivyo rafiki yangu.
Naomba uniache niseme ukweli, kijiji kizima wanamjua kuwa yule mzee ana roho mbaya.
Hata kama kumbuka, hata wewe pia ni binadamu.
Kwani nani akasema kwamba yeye sio binadamu?
Ukiwa unasema hivyo nakosea.
Siwezi kukosea, mimi sina matatizo, yeye ndo mwenye matatizo.
Mimi naondoka.
Haya rafiki yangu, haya.
Naelekea nyumbani.
Oh, Madu.
Oh, rafiki.
Habari bwana.
Ah, ni nzuri.
Salama kabisa.
Salama. Vipi huko ulikokuwa?
Na uko kwema? Kwema kabisa. Vipi leo hujaenda shambani?
Leo nimepumzika.
Naona vimaindi mahindi vyako bado hujafanya hata palizi.
Ah, sio nimeshamaliza kabisa kila kitu.
Aisee.
Karibu sana.
Ngoja kwanza niangalie angalie palizi yako hapo.
Haina shida.
Inaenda vipi hapo?
Asante.
Tutaongea zaidi.
Hai.
Ah.
Sana rafiki yangu. Nashukuru. Karibu kiti. Madu rafiki yangu, naomba unisaidie pesa kidogo, kwani babangu toka jana amezidiwa, hali yake ni mbaya. Naomba msaada wako ndugu yangu.
Kwa hiyo hiki ni kituo cha msaada, si ndio?
Rafiki yangu unasemaje?
Nafikiri umenielewa na umenisikiliza.
Madu rafiki yangu.
Kumbuka wewe ndo rafiki yangu wa karibu mimi. Sina msaada mwingine tofauti na wewe. Leo mimi Madu kweli ndo unataka kunifanyia hivyo kweli Madu?
Naomba unisikilize. Huyo babako mtafutie hata dawa ya panya umpe anywe afe.
Unasema?
Haujanielewa?
Babangu mimi nimtafutie sumu.
Afe. Sasa kila siku imekuwa msaada, nimechoka mimi.
Madu, kwa nini umefika huko ndugu yangu?
Sio kwamba nimefika huko, nimechoka. Kila siku Madu, kila siku msaada. Hivi wangapi ambao walishawahi kuuguliwa? Wewe mwenyewe hapo ulipokuwa ulikuwa mnene, sasa umekondeana, umekuwa kama utambi wa mshumaa.
Sikiliza Madu, nikwambie. Na hata babangu kuugua mimi sijapanga mimi. Lakini kwa nini Madu anataka kunifanyia hivyo? Madu,
Shika hii hapa. Kanunua chochote unachokitaka.
Madu, nashukuru japo kwa hiki kidogo.
Na mimi nashukuru kwa kunisumbua.
Basi kwa naomba kama ndugu yangu unaunga kidogo, basi unisaidie nikamkorogee baba uji.
Eh? Unga tena. Hivi sisi hapa nyumbani waka tunatoa wapi hiki chakula? Tunakitoa wapi hiki chakula sisi hapa nyumbani? Eh?
Niko naomba tu ndugu yangu unisaidie.
Tena hata hii hela nimekupa tu kwa vile ni mvulana mwenzangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Na umekuwaje rafiki yangu?
Ndugu yangu na matatizo.
Yapi hayo?
Babangu ni mgonjwa, yuko kitandani. Sina msaada ndugu yangu.
Nise pole sana. Pole sana. Ndugu Hapana, hapana, usipige magoti, usipige magoti, usipige magoti.
Ndugu yangu, nakushukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana ndugu yangu.
Hapana, inuka, inuka. Inuka. Chukua, itakusaidia.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Haya. Amna, nenda, nenda, itakusaidia.
Mungu.
Chukua. Chukua ndugu yangu.
Nashukuru sana Mungu wangu.
Pole. Madu. Kwa nini umebadilika siku hizi rafiki yangu?
Kwa hiyo unasema hivi.
Mtu anakuja na matatizo, ana shida, unashindwa kumsaidia.
Kwani hiki ni kituo cha kulelea watoto yatima?
Unapaswa kumsaidia mtu hata kama ana matatizo. Tambua kwamba unafahamu tokako, ujue uendako.
Naona wewe siku hizi dishi lako limeyumba eti.
Roho yako ni mbaya ndugu yangu. Una roho mbaya sana.
Nakuuliza dishi lako limeyumba?
Hakuna cha dishi wala nini.
Nimemwambia hivi, aende akamnyesha hata dawa ya panya babake afe.
Cheki lilivyo na makoti yake kali zee.
Sasa nakwambia hivi, hapo uko nyumbani kwetu.
Nini?
Kama umeshindwa kuongea vitu vya maana, naomba uondoke.
Kwani kwenu tishio? Kwenu tishio? Kwenu tishio? Mwangalie kofia yake. Tanzania lizee, tazama koti.
Koti halikuhusu, hili ni vazi la halikuhusu. Nakwambia hivi, kama umetaka kunitibua, kama umeshindwa cha kuongea, ondoka.
Kuondoka naondoka.
Ndio, ondoka.
Naondoka.
Ondoka ndio.
Naondoka kwa nashindwa.
Sasa mkamuuguze basi, nakwambia nenda, baba wa misaada, wewe si ndio sadala, nenda.
Naenda, kwani hapa kwenu tishio? Hata mimi na kwetu. Kwa heri.
Kwa kama una kwenu sasa.
Kwa heri naenda. Una hata
Nimekwambia wewe dishi lako limeyumba wewe.
kwa roho yako mbaya, kwa roho yako mbaya, si ndio?
Hauko bure. Limeyumba ndio.
Haya, endelea na ubaya wako huo huo.
Naomba uende.
Kwa heri.
Tena iwe mwanzo na mwisho kurudi hapa.
Kwani nitarudi?
Iwe mwanzo na mwisho kurudi hapa.
Nimeshakwambia sirudi.
Wewe. Amekuwa Isa yeye ni nani kwanza? Ni nani hapa? Nimechoka bwana. Ara. Ujinga ujinga Juma. Vipi kule shambani kwetu kule? Mvua haijanyesha kweli?
Sijaenda shambani leo.
Hujaenda? Sasa mimi ndo naandaa hili la kwangu, kesho nafikiri niende nikatembele. Tembelee huko nikaoneone. Aha, halafu nimekumbuka. Kwa nini unajichukulia maamuzi ya kumtuma Isaya aje aombe msaada hapa nyumbani?
Maamuzi? Mbona sijakuelewa?
Usijifanye uelewi nini kinaendelea hapa nyumbani.
Naomba uniache napoongea na ndugu zangu.
Unapoambiwa ukweli huwa unachukia.
Naomba tusikilizane. Swala la urafiki na huyo ndugu yako Iwe mwanzo na mwisho kuja anakuwa anaomba msaada hapa. Kama ni kuhusu babake sio anaumwa sio anafanya nini huko huko. Waishie huko huko.
Yule rafiki yetu anatakiwa tumsaidie akiwa na matatizo.
Mimi sio rafiki yangu yule, usinilazimishe.
Sasa hivi ana matatizo ndio naanza kumkana kwamba sio rafiki yako. Rafiki yetu sisi sote natakiwa tumsaidie wakati wa matatizo.
Sasa nakwambia hivi, sitaki tena kuiona hii tabia imejirudia hapa.
Tabia hii.
Nafikiri tumeelewana. Nikimwona amekanyaga hapa, labda amekuja kwa maongezi yako binafsi, sio kuomba msaada. Nimemaliza.
Ni kweli anachokiongea Madu.
Unacheka nini? Ondoka huko muone.
Hata kama unanifukuza, lazima ukweli nikwambie.
Napenda kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Kwenda huko muone kwanza.